Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Maendeleo huja na fursa, na miongoni mwa fursa kubwa katika dunia ya leo ni urembo na ususi. Ususi kwa sasa si kipaji tu, ni njia halali ya kujipatia kipato. Ni ujuzi unaoweza kufungua milango ya pesa na mafanikio. Je, wewe ni binti au mwanamke ambaye bado unajiuliza ufanye nini ili ujikimu kimaisha? Usiwaze, Urembo na Princess Zey tunatambua changamoto yako. Ndiyo maana tumekuletea mafunzo rasmi ya ususi bure kabisa. Ndiyo, bure kabisa. Hata kama hujawahi kushika nywele maishani mwako na hujui unaanzia wapi, video hii ni kwa ajili yako. Na kama tayari unasuka lakini unakutana na changamoto kama kusuka alafu kabla hujamaliza mwanzo wote umefumuka, basi ujue kabisa suluhisho lako lipo ndani ya video hii. Lakini kabla ya yote, kitu muhimu zaidi ni kubadili fikra zako. Acha kujisemea, mimi siwezi, hivi nitajua kweli, mbona inaonekana ngumu? Badala yake jiambie, naweza, nitajifunza na nitafanikiwa, kwa sababu wewe unaweza kuwa yoyote yule unayemtamani kuwa. Tunaanza. Unatakiwa uanze kwa kukata mstari, na jinsi ya kukata mstari kwa asiyejua, ili ukate vizuri mstari inatakiwa utumie chanuo la mbao. Kwenye kukata, nguvu ya chanuo tunaweka pale mbele. Huku juu unakuwa umelegeza chanuo, alafu huku chini pale mbele kwenye jino la kwanza la chanuo ndio unaweka nguvu ya chanuo ili unapokata mstari, mstari wako uonekane vizuri. Na kipindi unakata mstari uwe unakata kwa kulinganisha. Hakikisha nywele za pande zote zimelingana. Hii ni sifa ya muonekano bora katika ususi. Utakata mstari wako mpaka mwisho. Na ukiwa unakata mstari usiwe na haraka ya kutaka tu kumaliza na ukapindisha mstari. Mstari unatakiwa urudie mpaka uone umenyooka. Baada ya kumaliza kukata mpaka mwisho, unakuja kwenye ile nywele ambayo unataka kuisuka. Inatakiwa na yenyewe uikate kwa katikati ili upate pande mbili, upande wa kushoto na upande wa kulia. Na kwenye kukata, kipenzi changu, uwe unaingiza chanuo kwa chini, alafu ukishaliingiza unanyosha mstari mfupi tu, usikate mrefu, alafu unatenganisha nywele kushoto na kulia. Hii ndiyo namna nzuri ya kukata mstari. Utakata mstari wako mpaka mwisho. Baada ya hapo, nywele zako inatakiwa uwe umeshazichana, kisha tunaenda kusuka. Jinsi ya kusuka, unachota nywele ya upande mmoja, nywele ndogo, nywele chache. Yaani kwenye kuanza kusuka ili upate mwonekano mzuri mbele pale inatakiwa uchote nywele chache. Kisha utaileta katikati na kuzuia na kidole gumba cha mkono uliotoa nywele wakati huo. Halafu unaenda upande wa pili na penyewe unachota nywele kidogo, na yenyewe utaileta katikati. Kumbuka wakati huo katikati kuna nywele, kwa hivyo ile haiwezi ikakaa katikati mpaka uitoe ile ya katikati. Utatoa ile ya katikati na kuileta hiyo ya upande wa pili, na yenyewe unaiweka katikati, alafu utazuia kwa mkono wa upande mwingine. Kisha utaenda upande wa kulia na wenyewe tena utachota nywele kidogo na kuileta katikati. Kumbuka wakati huo katikati kulikuwa na nywele, kwa hivyo utaitoa ile ya katikati na kuirudisha upande wa kulia. Baada ya hapo, ile iliyotoka upande wa kulia inakuja kuchukua nafasi katikati. Alafu utaenda upande wa kushoto na wenyewe utachota nywele kidogo, utaileta katikati. Ile ya katikati iliyotoka upande wa kulia inaenda upande wa kushoto. Wakati huo ya kushoto ndio inachukua nafasi ya katikati. Utasuka kwa namna hii hii. Na kwenye kuchota nywele unatakiwa uwe unachota nywele kidogo, usichote nywele nyingi ili uwahi tu kumaliza.
Na ile nywele ya katikati wakati unairudisha kwa wenzake, hakikisha imechanganyikana na nywele nyingine. Yaani unavotoa ile nywele ya katikati wakati unairudisha kule upande mwingine, hakikisha inafungamana na hizi nywele nyingine ili usitengeneze mistari ya mipaka. Utaendelea kusuka, unachota kanywele kadogo upande wa kushoto, unakaleta katikati. Wakati huo inatakiwa utoe ya katikati. Ukitoa ya katikati, ile ulioichota upande wa kushoto unaileta katikati. Hicho kitendo ukishakifanya, unachukua tena nywele ya upande wa kulia na yenyewe unaileta katikati. Wakati huo ile ya katikati iliyotoka upande wa kushoto inaenda upande wa kulia. Kipenzi changu, vidole vinavyotumika ni hivi vitatu: kidole gumba, kinachofuata na kidole cha katikati. Kwa hivyo unavyochota nywele kuileta katikati, kwa mfano umechota nywele upande wa kulia ukaileta katikati, kidole gumba cha mkono wa kulia ndiyo kinazuia nywele kwa wakati huo. Ukienda kuchota nywele upande wa kushoto, kinachochota nywele ni kidole cha pili baada ya kidole gumba, kinashirikiana na kidole cha katikati. Halafu unaileta ile nywele katikati ukiwa wakati huo umeshika nywele kwa kidole gumba na kidole cha katikati ili isivurugane, yani ili isiharibike, ili nywele ishike vizuri. Kwa hivyo utaendelea na process ya namna hiyo. Unachota nywele upande wa kushoto, kipindi unaileta katikati, mkono unaoshika ile nywele ya katikati ni kidole gumba, ndiyo kinazuia nywele ya katikati, kidole gumba cha mkono uliotoa nywele kwa wakati huo. Na vidole vinavyotumika kuchota nywele ni kidole cha pili baada ya kidole gumba, ndiyo kinakuwa kinakata nywele kama ninavyofanya hapa. Alafu mkono mwingine unavuta ile nywele na kuisaidia kuileta katikati. Kipenzi changu, kama hauelewi ninavyoongea, naomba utazame video inavyoenda, naamini utapata kitu cha kujifunza. Tunaendelea. Utachota tena nywele kidogo upande wa kushoto, kisha unaileta katikati. Unavyoileta katikati, unaenda tena upande wa kulia, unachota nywele ile ya katikati inatoka pale katikati na kwenda upande uliotoa nywele kwa wakati huo. Na ukitaka upate macho mazuri wakati wa kusuka, siri ni kuchota nywele kidogo kidogo. Na kwa wale wanaosuka alafu unakuta nywele aliyoisuka mbele imefumuka yote, tatizo huwa linatokea hapa wakati anachota nywele. Ukiwa unachota nywele ukaiachia ile nywele uliyoichota, naomba uniangalie hapa, kipindi nachota nywele hakuna mkono ulioachia nywele. Ukichota nywele kwa upande wa kulia, mkono wa kushoto unakuwa umeshikilia. Kidole gumba na kidole cha kati cha mkono wa kushoto kinakuwa kimeshikilia wakati huo nywele za pale katikati. Kwa hivyo nywele zinakaa zimeshikana, hazitaachia. Utasuka nywele yako mpaka mwisho, na kwenye kusuka usiwe na haraka. Nywele ukiona zimeanza kukuzidia, kwa kuwa ndio unaanza kujifunza, unaweza ukafunga mkia hiyo sehemu ambayo unasuka. Na kitu kingine cha kuzingatia ukiwa unasuka, angalia nywele zako zisishikane shikane zikaharibu muonekano wa mstari. Kipenzi changu, unavyoendelea kutazama video hii, naomba usisahau kusubscribe hapo chini kwa kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele ili kunipa nguvu mimi ya kukuletea vipindi vingine vingi na vizuri zaidi. Tunaendelea. Utaendelea kusuka nywele yako yote, na ukiwa unachota hizi nywele, kuna baadhi ya nywele huwa zinajifunga, inatakiwa uwe na chanuo la meno makubwa kipindi unasuka ili uwe unazichana kwa juu zisijifunge.
Na ukiwa unataka kuchana nywele zako, tumia chanuo la plastiki. Chanuo la plastiki ni zuri kwa sababu lenyewe halikati nywele na haliumizi wakati wa kuchana. Kadri unavyoendelea kusuka nywele yako ndiyo macho yanazidi kuongezeka ukubwa. Kwa hivyo wewe, ili nywele isije ikatuna kule nyuma unavyoendelea kusuka ikaonyesha mabonde mabonde, kipindi unasuka hakikisha ukiwa unatoa ile nywele ya katikati kuipeleka upande ambao umechota nywele kwa wakati huo, hakikisha kile kidole gumba na kidole kile cha kati vimeishika nywele ambayo imechotwa. Yaani usiachie mikono yako ikakaa bila kushika nywele. Na vidole vinavyotumika kuibana nywele ni kidole gumba na kidole cha katikati. Kidole cha pili kinatumika kuvuta nywele, kuitoa upande mmoja kuileta kati na kuipeleka upande mwingine. Kipenzi changu, swala linalohitajika ni wewe kufanyia mazoezi ya mara kwa mara. Usione ukisuka mara moja nywele haijatokezea ukajiona umeshindwa. Hakuna anayeweza kwa mara moja. Kitu unavyokifanyia mazoezi ndivyo unavyozidi kumaster, yani kitu unavyokifanyia mazoezi ndivyo unavyozidi kukielewa kwa uzuri zaidi. Kwa hivyo ukiwa unasuka usifumue. Hata kama umekosea hicho kinywele cha kwanza, we funga mkia, endelea na nywele nyingine. Ukisuka hata nywele tatu utaanza kuona tofauti ya nywele ya kwanza na hizo nywele zinazoendelea. Utaendelea kusuka taratibu nywele zako mpaka mwisho, na usiwe unavuta nywele ya chini kuja juu. Hicho ni kitu cha muhimu cha kuzingatia. Kuna wale watu wakiwa wanasuka unashangaa anavuta nywele ya chini, yani nywele ya nyuma anaivuta pale anaposuka kwa wakati huo. Nywele haitakiwi kuvutwa. Wewe ndiyo mikono yako inatakiwa iwe inatembea, sio nywele ya chini unaivuta kuja juu. Kitendo hicho pia kinasababisha kukatika kwa nywele. Kwa hivyo ukiwa unasuka, hakikisha unasuka kwa usahihi, yani upande unaosuka ndio nywele unaitoa sehemu hiyo hiyo, usivute nywele ya nyuma kuja juu. Utasuka mpaka mkia. Ukishafunga mkia unaenda kusuka nywele nyingine. Kwa wale ambao mjaelewa, naomba uniangalie vizuri hapa. Unashika kanywele kadogo ka upande wowote unaotaka kuanza nao, unakaleta katikati. Ukikaleta katikati unazuia na kidole gumba. Unaenda upande wa pili, unachota kanywele kidogo kwa kutumia kidole kile cha pili baada ya kidole gumba. Alafu pale katikati kukuwa na kanywele, kwa hiyo utakatoa na kupeleka upande mwingine. Ukishakatoa hivyo, unazuia kwa kidole gumba cha nywele iliyotoka kwa wakati huo. Yaani kama umetoa nywele ya upande wa kushoto, kwa hiyo kidole gumba kitakachozuia wakati huo ni cha mkono wa kushoto. Alafu ile ya katikati itaenda tena upande wa kulia iliyotoka kushoto. Ikienda upande wa kulia unazuia kwa kidole gumba cha upande wa kulia. Unaenda tena kuchota upande wa kushoto nywele kidogo, unaileta katikati. Kumbuka wakati huo ya katikati umeitoa na kuipeleka upande wa kushoto. Kipenzi changu, ili ulete nywele katikati inatakiwa ya katikati itoke na kwenda upande mwingine. Inaenda upande gani? Kama umechota nywele ya upande wa kushoto, ile nywele ya katikati itarudi upande wa kushoto. Ile nywele ya katikati iliyopo wakati huo itakuwa ni nywele ya katikati kutoka upande wa kulia. Kwa hivyo, ukichota nywele ya upande wa kulia ukaileta katikati, iliyopo katikati itakuwa ni nywele ya upande wa kushoto. Kwa hiyo ikitoka pale katikati na kwenda upande wa kulia, ndiyo msuko unatokea. Wakati huo zingatia kuzuia na kidole gumba cha mkono uliotoa nywele. Naomba unitazame kwa makini kipenzi changu kama hauelewi ninavyoongea. Unachota nywele ya upande wa kushoto unaileta katikati, unazuia na kidole gumba cha mkono wa kushoto.
Alafu unaenda tena kuchota nywele upande wa kulia, ile ya katikati unaitoa na kuileta upande wa kulia. Wakati huo utaleta ile nywele ya upande wa kushoto na utaileta katikati, ile ya katikati utaitoa na kurudisha upande wa kushoto. Ni rahisi sana kipenzi changu, usione ni ugumu na ukaanza kujifikiria kwamba utaweza, ukawa unaweka ugumu. Kitu kinachotakiwa ni ufanye mazoezi na usiache kujifunza. Unapofanya mazoezi, fanyia mazoezi hata zaidi ya mara 20. Hakuna aliyefanya mazoezi kwa mara moja na akajua. Na ukiwa unasuka, kama unajifunza kuanza kusuka kwa mara ya kwanza, usilazimishe nywele ikatokezea vizuri. Kwa kuwa mikono inakuwa bado inafanya kazi nyingi kwa wakati mmoja, kusuka nywele na kuikaza nywele sio kitendo kirahisi kwa wakati mmoja. Kwa hivyo, kama unasuka ukaona nywele yako haitokezei vile unavyoona nywele za wengine, wewe endelea tu kusuka. Namna hiyo itakuwa kadri unavyoendelea kusuka ndiyo utazidi kuona mabadiliko ya mikono yako. Mikono ikizoea nywele inatokezea vizuri. Kipenzi changu, kama haujaelewa nilivyofundisha, naomba uniandikie kwenye comment sehemu gani ni ngumu kwako au sehemu gani haujaelewa, nitarudia kwa ajili yako. Na kama usipoelewa zaidi, naomba urudie video hii hata mara 2 au mara 3, naamini utapata kitu cha kujifunza. Na hii ndiyo final look. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili wajifunze kama wewe. Asanteni na kwaherini.